Twende tu wapi, kuna ile habari ya Kilombero ambaye mtu memng'ata mwenzake. Sasa mimi nikasema pale Kilombero si watu anauza nyama?
Eh.
Eh?
Maswala sio hayo. Yaani kwa mujibu wa taarifa Masai, unajua hawa walikuwa ni marafiki eh?
Pale Kilombero Si ndio?
Unajua sokoni jinsi wanavyokaa unakuta wanakuwa wanapanga zile meza eh? Si unajuaga ile kwamba mwenzake akitoka huyu mwenzake anamuuzia.
Ebai.
Si unajua kwa kuna hizo.
Alimuibia.
Sasa anasema alikuwa anaibiwa huyu along'atwa kidole akasema kwamba alikuwa anaibiwa.
Anaibiwa na hiyo tabia yake.
Sawa, kwamba alikuwa anaibiwa. Tumeelewana?
Si unakumbuka serikali imetengeneza meza akasema hii meza mtakaa mtu mbili.
Eh. Uh-huh.
Si ndio hivyo?
Mm.
Kwa hiyo upande kwa hapa katikati na katika hapa katikati. Huku anakuwa mtu mwingine, huku anakuwa mtu mwingine, wanalipa kwa pamoja.
Mm. Mhm.
Sasa huyu mmoja alikuwa anaiba hela mwenzake.
Vitu vyake.
Anaiba vitu, sio hela.
Vitu vyake. Kwa hiyo sio hela, vitu vyake. Sasa labda tuende tukamsikilize bidada, tumsikilize kwanza yeye mwenyewe, alafu tukishamsikiliza ndio tutakuja kurejea kwa ajili ya kuja kuendelea na
Ebai. Ebai. Hiyo ni sawa.
Naitwa Tedi Mndeme. Hapa wanatabia wanadokoleaga vitu. Hapa wanatabia wanadokoleaga vitu. Nikija hapa mara hichi kimepotea na nikiuliza mnatukanwa mara nyingi. Umeona? Sasa nikiwauliza tu wananitukanaga. Kaambia basi haina shida. Juzi hapa nimeibiwa mafuta. Sasa mimi nimetoka tu nje hapa kuja. Nikasemaje, nani amefungua huku ndani? Watu wote wamenyamaza. Mara dakika 0 ile nimegeuka tu hivi, mtu huyo huko ndani. Sasa nikamkuta huko ndani, nikamuuliza unafanyaje? Akaniambia si nilikuwa tu na nani nachota maji. Nikamwambia mimi sitaki mtu huku ndani, kana nimemvuta. Ile kitendo nimemvuta tu, kwa nini unaingia huku ndani na mnaniibiaga kila siku? Kila siku. Ndio sasa ndo alivyonigeukia na kuning'ata kidole mpaka akahakikisha ameng'ata ametupa hapo chini. Nikamwambia jamani, ananing'ata kidole, ananing'ata kidole, sina kosa lolote, amekuja kuniibia afu ananing'ata kidole. Kiuliza wananitukana.
Oi. Ni sombi.
nani?
Huyo dada.
Eh?
Huyo aliyokula kidole.
Kwamba alikuwa anajitetea.
Ndio unakula kidole mpaka unatema hii kidole mpaka unadondoka chini.
Se.
Ni zombi.
Sasa kuniuliza mimi kwamba dada ni zombi au sio zombi ndo napata changamoto. Mimi sijui hilo.
Kama mtu alikuwa ana hamu na nyama, pale sio anauza nyama.
Si unajua Masai saa nyingine inatokea ile porokoshani mtu katika swala zima la kujitetea. Kwani Masai hujawahi kusikia kwamba watu wanapigana mpaka anamng'ata mwenzie?
Hiyo mimi ameona siku moja kwenye shule wakati nasoma.
Mm. Mm.
Kuna mtu alikuwa anampiga mtu ambaye amefiwa na wazazi wake wote.
Mm.
Sasa yule mwalimu alikuwa anamuonea yule mtu, anamuonea. Siku moja yule mtoto akakamata hapa.
Akamng'ata.
Hii hapa, hii kidole ambaye tunaona amejitenga.
Mm. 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 Mm.
Aling'ata hii kidole mpaka akadondoka chini.